Nimekutana na watu wengi sana ambao wanalalamika na kuja kwenye sessions kwa sababu wana changamoto kubwa za matumizi ya maokoto, pesa. Na wakati nafanya training ya personal financial management, nimekutana na changamoto hizi. Watu wanalalamika ya kwamba sioni kipato changu, nashindwa kusave, nashindwa kuona nikipiga hatua kwenye mambo ambayo natamani kuyafanya kiuchumi. Na wengine wanajiona kwamba wanachuma ulete, yani kuna kitu kinachukua hela zao bila wao kujua, ingawa wengine wanaweza kuta ni tabia zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ili kuwasaidia watu wengi ambao wana changamoto kama hii ya kuto kuona hatua katika maisha yao kutokana na uchumi na kufikiri kwamba wanapata pesa lakini kama hawaoni zile pesa zinafanya nini. Leo naomba nikufundishe topic hii ambayo iko kwenye category ya personal development au maendeleo binafsi, topic yenye jina zuri kabisa, maadui watatu wakubwa wa pesa yako. Maadui watatu wakubwa wa pesa yako. Kwa nini nasema wakubwa? Sio tu maadui watatu, wakubwa kwa sababu watu wengi wamekumbwa na hawa maadui. Yaani kuna maadui wadogo wadogo, alafu hawa ni kabambe. Yaani wanaharibu sana na wana uadui mkubwa na pesa yako. Na hawa maadui sasa usipowajua, naomba nikuhakikishie umekwisha. Haijalishi una kipato kikubwa au kidogo, umeajiriwa au umejiajiri, naomba nikwambie hawa maadui watakusumbua provided una kipato. Hawa maadui watakutesa na utashindwa kutoboa kwenye ndoto zako kwa sababu ya hawa maadui watatu. Adui wa kwanza wa pesa yako ni shetani. Naomba nirudie, mimi ni mtu wa kiroho, kwa hiyo nitakusaidia mambo ya kisaikolojia, kiuchumi na kiroho. Adui wa kwanza wa pesa yako ni shetani. Sasa hapa sizungumzi swala la Ukristo, sizungumzi swala la Uislamu, sizungumzi swala la Buddhist, sizungumzi swala la Eastern religion, sizungumzi swala la Orthodox. Nazungumza swala la imani ya kwamba shetani ni adui wa pesa yako, na shetani ana very good connection na pesa. Ndiyo maana kwenye vitu ambavyo shetani hujaribu kwavyo ni pesa. Na ndiyo maana watu ambao wanafanikiwa bila kuwa na misingi ya kufanikiwa na kupita kwenye principles za kufanikiwa, huwa tunasema wamefanikiwa kwa shetani, au wametoa sadaka, au wametoa kafara, au wametambika, au kuna kitu. Kwa nini? Kwa sababu shetani ana a very good connection na kipato na fedha yako. Na fedha yako ili iwe safe is either imtumikie Mungu au shetani. Full stop. Hakuna kona nyingine. Sasa huyu adui ambayo ni shetani wa pesa yako huwa tunamuita the enemy above. Tuna the enemy above. Tuna enemy watatu, nakupa hao enemy leo. The enemy above, yani ni adui aliye juu yako. Huwezi kumshika, huwezi kumuona, huwezi kupambana naye, lazima upambane naye kiroho. Sasa adui wa kiroho ambaye ni shetani kwenye pesa yako anakuja kwa mfumo gani? Haji kama shetani mwenye mapembe, mimeno, mweusi. Anakuja kama umasikini mkubwa, roho ya umasikini. Anakuja kama ufukara, roho ya ufukara. Unafanya kila kitu hutoboi, unapata mshahara hutoboi, unapata pesa huioni, unajenga hukai, unafuga vinakufa, unasafiri hulipwi, unapata kazi mshahara huoni, unakuwa na ufukara kwa sababu ya tabia fulani fulani. Anakuja kama mapepo. Hapa ndipo tunapata mapepo yanayokuja kukutesa na kutesa uchumi wako. Shetani anakuja kama roho ya madeni, the spirit of death, debts. Unashangaa unaandamwa na madeni hujawahi kuona. Yaani kila ukikopa huwezi kurudisha. Unasikia raha kukopa, na kila shida inayokuja kuna kitu kinakwambia hapa hauwezi kujikwamua, lazima ukope. Unashangaa una madeni ambayo hukujua yamekujaje, lakini unadaiwa na kila mtu. Unadaiwa na taasisi, unadaiwa na watu binafsi, unadaiwa na wazazi wako, unadaiwa na ndugu zako. Mwisho wa siku unafikiri unataka kufa kwa sababu kila mtu anakudai. Ni roho ya madeni. Kwa nini? Shetani ana uadui na pesa yako. Roho ya anasa.
Unashangaa unapenda luxury, unapenda bata, unapenda club, unapenda mitoko, unapenda bata, unapenda kila kitu, unashindana na watu mitandaoni. Wewe unafikiri ni fashion, unafikiri ni maisha? Hapana, ni shetani amekuja kwa roho ya anasa. Upende sana luxury ili usitoboe kiuchumi. Chuma ulete. Unashangaa kila ukiweka hela sehemu huikuti. Kila ukiweka hela sehemu huikuti. Unashangaa nani anaingia anaiba, wala hakuna mwizi, hela inaondoka. Kwa nini? Roho imeletwa na nani? Adui wa kwanza, the enemy above, shetani. Adui namba mbili tunamuita dunia, the enemy around. The enemy above, shetani, the enemy around, dunia. Hapa ndipo tunapata tamaa za dunia. Yale maandiko yanazungumza kuhusu tamaa za dunia. Unapenda tamaa, unashindana na watu, uko mitandaoni, wewe hela yako inaingia kwenye data tu, hela yako inaingia kwenye vifurushi vya DSTV, Azam na kila kitu. Yaani una kiu ya kufanikiwa kwa kasi, uko tayari uloge, uko tayari uwe mtu, uko tayari utoe nafsi yako kwa ibilisi ili tu uwe na mafanikio ya kasi. Huyo ni adui wa dunia, ana uadui na hela yako. Na utakuja kugundua hata shetani anavyojaribu watu, anatumiaga dunia, vitu ambavyo watu wanavitamani, vitu ambavyo watu wanavipenda. Maandiko anaita riches, sio wealthy, riches, utajiri wa dunia. Shetani akamwambia Yesu alipokuwa baada ya anamjaribu kule jangwani, akamwambia unaona milki yote hii nitakupa, nitakupa, nisujudie, nitakupa. Kuna watu wameambiwa hivyo kwa sababu ya kupenda dunia, wakasujudu, wakatoa nafsi zao, wakauza uhai wao, kwa sababu wana dunia imekuwa adui wa pesa yake. Anashindana na watu, ananunua vitu hata kama havitumia, ananunua tu. Shopping imekuwa changamoto, ni kwa sababu dunia inakimbizana na yeye na yeye anakimbizana na dunia, hela yake haioni. Adui watatu na wa mwisho tunamuita adui unayemuona kwenye kioo. Unaposimama kwenye kioo, unapokaa kwenye kioo, yule unayemuona yule ndio adui watatu. Naomba nirudie, unapokaa kwenye kioo, yule unayemuona kwenye kioo ndio adui wa tatu. Huyu anaitwa the enemy within. The enemy above, shetani. The enemy around, dunia. The enemy within, yule unayemuona kwenye kioo, ukiwa unavaa, ukiwa unaoga, unamuona kwenye kioo, ndio anaitwa the enemy within, au kwa jina lingine you, wewe. Hapa ndipo tunapata tabia kama kukosa uelewa wa matumizi, kukosa uelewa mzuri wa kuweka bajeti, kukosa uelewa mzuri wa kuinvest. Yaani wewe uko sawa tu, hutaki uelewa huu. Unasikia watu wanafundishwa kuhusu investment, huendi. Si watu wa UTT wamekuja hapa, hutaki. Kuna watu wanafundishwa kuhusu vikoba, hutaki. Yaani ndani yako kuna ignorance, umepewa upofu wa kugundua na kujifunza. Una vijitabia vya binafsi vinavyokufanya ushindwe kutoboa. Unashindana na watu, unakula vitu hovyo, unanunua vitu hata usivyovitumia, unanunua vitu kuhisia, una ile inaitwa emotional spending badala ya kuwa na logical spending, kwamba unanunua kwa sababu unahitaji, unaendekeza wants and not needs. Hiyo tabia ndani yako ya kuishi maisha feki, kila fashion ya kwako, maamuzi mabaya kwenye kununua, hivyo vinatoka kwa adui wewe, the enemy within. Unampambanaje huyu adui? Tafuta literacy, uelewa mkubwa wa kuhusu matumizi, investment, saving, kusevu pesa na vitu kama hivyo. Sasa namaliza kwa kukwambia hivi, maadui hawa hususan adui namba 1, adui namba 3, enemy within, utampambana naye kwa kubadilisha tabia zako na kuongeza uelewa wako wa kuhusu mambo ya kifedha, personal financial management. Pata coach wa kukusaidia, enda kwa nunua vitabu, soma, lakini vile vile enda kwenye masemina za hivyo zitakusaidia. Adui wa kwanza, my friend, unatakiwa kupambana naye kiroho, kwa sababu yule sio wa uelewa, yule sio wa skills, yule sio wa tabia, yule ni adui wa ndani, above, the enemy above. Pambana naye Kiroho. Kama utalazimika kufunga, funga, pambana. Kama utalazimika kusoma neno, kama utalazimika kuomba, pambana naye. Kwa hiyo hawa maadui kuna wa kupambana nao kwa maombi, kuna wa kupambana nao kwa kutafuta ujuzi na uelewa, kuna utakaopambana nao kwa kubadilisha tabia. Hawa maadui wamewafanya watu waliopata fursa kubwa za mafanikio wakamaliza maisha yao wakiwa mafukara, watu wanawaonea aibu kwa sababu hawakuwa vile watu walivyofikiri. Kwa nini? Hawakufahamu kuhusu the enemy above, the enemy around and the enemy within. Naitwa Dr. Chris Mauki.